Ukraine imezindua shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani katika mkoa wa Bryansk nchini Urusi. Gavana Alexander Bogomaz alisema kwenye jukwaa la kijamii la Telegram usiku kucha mnamo Septemba 10, huku pia arifa za uvamizi wa ndege pia ziliamrishwa katika mikoa tisa tofauti mwa nchi hiyo ya Urusi. Maafisa wameripoti hivyo juu ya taarifa ya shambulio kubwa la ndege zisizo na rubani huko nchini Urusi. Japo pia hadi sasa jeshi la Ukraine bado halijathibitisha rasmi juu ya kutekeleza operation hizo, ambako pia imekuwa kawaida mwa nchi hiyo kuchelewa kuthibitisha kufanya mashambulizi yake huko nchini Urusi. Video za purukushani za watu wasiojulikana katika mkoa wa Bryansk zimechapishwa kwenye mitandao ya kijamii na wakazi wa eneo hilo karibu majira ya saa 6:30 usiku kwa sasa huko nchini Urusi. Na pia nakukumbusha kwamba unaweza pia ukajipatia matukio hayo ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, au pia unaweza ukajipatia matukio ya operation hizo moja kwa moja kabisa kama namna ambavyo zinakuwa zinafanyika kutoka huko Urusi au Ukraini kwa kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kutumia kiasi cha shilingi 1,000 kama pia kigezo cha kujiunga nasi kwa wiki au kwa mwezi. Utachagua mwenyewe kwa kulipia kiasi cha 3,500 kwa mwezi au ukajiunga tu kwa wiki kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Karibu sana muda wote ambapo utawiwa kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia uwe unapata matukio haya moja kwa moja kabisa kutoka mstari wa mbele mwa vikosi hivyo. Alexander Bogomaz alidai ya kwamba ndege takribani 21 za Ukraini zisizo na rubani zilikuwa zimeangushwa na ulinzi wa hewa katika saa ya kwanza ya shambulio hilo, ambapo pia baadaye usiku huo huo meya wa Moscow wa kuitwa Sergei Sobyanin pia alidai ya kwamba ndege takribani tatu zisizo na rubani ziliangushwa kutoka Moscow Oblast zikielekea katika mji mkuu wa nchi hiyo. Pia taarifa za uvamizi wa ndege hizo na uwepo wa ndege zisizokuwa na rubani ziliarifiwa usiku kucha mjini Belgorod, Kursk, Orol, Voronezh, Tula na Kaluga Oblast pamoja na eneo la Krasnodar Krai. Lakini hadi muda kuchapishwa kwa taarifa hii hakuna taarifa yoyote iliyopatikana mara moja kuhusiana uharibifu wowote ama majeruhi yaliyosababishwa na mashambulizi ya ndege hizo za Ukraine katika mikoa hiyo takribani mikoa tisa tofauti mwa Urusi. Katika miezi ya hivi karibuni, vikosi vya Ukraine vimeongeza mashambulizi dhidi ya walengwa ndani ya ardhi ya Urusi, vikilenga kuharibu sekta mafuta na mitambo ya uzalishaji wa kijeshi ya Urusi. Inakumbukwa pia mnamo Septemba 1, makumi ya ndege zisizo na rubani zimeripotiwa kulenga mikoa kadhaa ya Urusi, huku pia Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikisema kuwa iliangusha ndege takribani 158 zisizo na rubani kutoka nchini Ukraine. Na pia jeshi la Ukraine kabla ya hapo lilisema ya kuwa wanajeshi wake wa brigedi ya tatu ya tenki ya Ukraine walifanikiwa pia kuangusha ndege ya kijeshi ya Orlan ya Reconnaissance ya Urusi kwenye urefu wa rekodi ya mita takribani 3620, ambapo Orlan ni drones ya kurejesha iliyotengenezwa na nchi ya Urusi inayotumiwa sana na Urusi nchini Ukraini na ilielekezwa na askari jeshi wa Ukrainia. Mara nyingi hutumika pia kulenga mashambulizi ya mizinga ya Urusi na inaweza kusafiri umbali wa kilomita 600 na kupanda hadi urefu wa mita takribani 5,000. Ilifanyika mnamo Septemba 7 huko Kharkiv Oblast mara baada ya drones 10 za Orlan kuonekana, huku pia kikundi hicho cha mizinga makombora cha Voron kilikimbilia eneo hilo. Brigedi ya tatu ilichapisha taarifa hiyo kupitia jukwaa la kijamii la Facebook. Urefu wa kuruka kwa ndege ya Urusi ulianzishwa kwa ushirikiano na vitengo vya kulinda mpaka wa Ukraini. Kisha mwanajeshi mmoja aliandaa vifaa vinavyohitajika na wanachama wengine wawili wa huduma wakaanza kuwinda ndege hiyo ambayo haikuwa na marubani, kitengo hicho kilisema hivyo. Huku pia wapiganaji wa Ukraini waliangusha kirusi Orlan Reconnaissance UAV katika urefu wa mita takribani 3620 kwa mujibu wa brigedi ya tatu ya nchi hiyo ya Ukraini.
Kuiangusha ndege hiyo isiyo na rubani ilikuwa ngumu hasa kutokana na urefu wake na kwa sababu inaendelea kubadilisha msimamo na mwelekeo wake katika eneo hilo. Silaha iliyotumika katika shambulio hilo haikutajwa bayana, lakini brigedi ya tatu ilichapisha video ya mtu wa kwanza ya aina yake FPV ambayo huenda ikawa ndege nyingine isiyo na rubani inayovurumisha ndani ya olani ya Urusi. Hiyo pia ilikuwa ndege ya kwanza isiyo na rubani ya Urusi yenye urefu wa juu iliyoangushwa na brigedi ya tatu ya tenki kutoka nchini Ukraine. Jeshi la Ukraine pia hivi karibuni limejigamba juu ya ubunifu kadhaa mpya wa ndege zisizo na rubani ambao unapelekwa dhidi ya wanajeshi wa Moscow, ikiwemo ndege zisizo na rubani kuangusha silaha ndogo au kutawanya gesi kali dhidi ya nafasi za Urusi. Ndege zisizo na rubani za Ukraini aina ya FPV pia zimetumiwa mara kwa mara kulenga ndege za Urusi zinazoruka na helikopta. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp kupitia nambari ya 06796196 unapata nafasi ya kujiunga nasi ili pia matukio kama haya uwe unayapata mbashara kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp. Cha kufanya, unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 au ukalipia kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi ili pia habari hizi uwe unazipata kiurahisi kabisa. Asante na karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zaidi.